Kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024, baadhi yao wakisema mswada huo utaumiza Wakenya wasiojiweza, huku wengine wakisema utasaidia katika maendeleo. Wakizungumza katika kanisa Katoliki la Borabacho, Kisii Kati, wabunge hao wamehakikisha kuwa Wakenya kwamba watapigania ama wataipigia debe sheria zitakazowezesha Wakenya kiuchumi, huku wakipendelea kufutiliwa mbali mswada wa kuongezeka kwa kodi kwenye chakula.
Tutakaa chini na wananchi tuwaeleze, ile watakubaliana nayo ndiyo tutapitisha, ile nyingine tutakaa chini tuangalie, kwa sababu pia lazima tupate pesa katika hii budget. Tumeweka sasa hivi tumeweka milioni 50 katika kila constituency ili watu wetu waweze kupata stima.
Nimeona viongozi wengine kutoka Central, kutoka Mlima, walienda kule Limuru, wakaita Limuru 3, wakaketi wakaongea maneno mingi ya Limuru 3 mingi sana, wakasema, wakabishana, wakapiga kelele sana. Mimi nataka niambie hao viongozi, kwa sababu ni wale wale, niwakumbushe, wakati huu wa Kenya wanataka barabara. KC kama kwa mfano, watu wanataka hii barabara iwe expanded. Wakati huu Wakenya wanataka barabara, si kuangalia, kujiangalia tu sisi kabila fulani, sisi community. Na nikumbushe viongozi wa mlima ya kwamba mkikutana msiwe tu lawama kwa rais. You control the government, you control the country, you actually own half of this government. You have no reason to complain. You have no reason to bring unnecessary squabbles to the national government. Tafadhali tuheshimiane. Heshimu rais, itisha hao viongozi maendeleo. Nyinyi ndio mna run government, sisi wengine tulishajikubali, lakini mwache ku blackmail rais wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu haifai namna hiyo.
Hata mimi siwezi taka tax kwa mkate. Kama mama ningeomba hata pombe iwekwe tax mingi ama namna gani? Kitu ingine, half of Kenya, Mheshimiwa Osoro, is not developed. Half of Kenya shamba iko idle. Wakipata mtu ameweka hata eka 20 halimi, tax hiyo shamba. Mtu akishindwa kulipia tax ipande mboga, mahindi, watu wapate chakula. Lakini mkate kwa kina mama yenye tunapatia watoto asubuhi wanaenda shule, hapo jameni, hatutaki kusikia hata kidogo.
Even our president, a very hard-working man, my best friend, he cannot allow to increase tax. So for a commodity for a poor person, we will make sure that everything we do, we do to promote our hustlers and our nation.
Kwingineko, usafiri umesimamishwa kwenye